Jina langu naitwa Victor Aron, ni mtangazaji wa Praise Power Radio 99.3, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo nimepata nafasi ambayo kwangu namshukuru Mungu sana, ni nafasi ya maana sana kuzungumza kwa ajili ya, mimi namuita brother, kwa sababu kwanza ni kaka yangu kwa umri, lakini pia ni mtu ambaye ameweka alama kwenye maisha yangu. Namzungumzia Brother Rugemtahaba. Mnamo mwaka 2005 hivi ndio nilipata nafasi ya kukutana na Ruge wakati kulikuwa na shindano moja ilikuwa inaitwa Gospel Star Search ambalo ni idea yake lakini ilikuwa chini ya Praise Power wakati huo, ambapo na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu walioshiriki katika kutafuta vipaji. Na bahati nzuri Mungu akanipa nafasi kuwa miongoni mwa 10 bora ya Dar es Salaam. Baadaye wakaja watu wa Arusha, wakaja watu wa Mbeya, wakaja watu wa Mwanza, tukajoin pamoja. Na kwenye 10 bora ya wale wote pia mimi nikawemo, na nikawa mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kurekodi nyimbo ambayo pia ilinipelekea kuwa mwimbaji mkubwa mpaka hivi leo unavyoniona. Kwa nini namzungumzia Ruge? Nakumbuka wakati ule wa mashindano kuna nyimbo moja nilikuwa naipenda sana, na ni nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo kubwa sana, inajulikana kwa jina la Kurudi Nyuma kwa Wajinga. Najua ninapoitaja kwa wafuatiliaji wazuri wa gospel watakuwa wanaijua. Nilikuwa ndo naimba kwenye mashindano. Lakini siku moja wakati tuko kwenye awamu ya 10 bora ya Dar es Salaam, ilikuwa nyimbo kubwa sana, nafikiri kwa watu ambao wanafuatilia gospel watakuwa wanafahamu. Na ni nyimbo ambayo nilipenda kuimba sana. Na tulipofika kwenye 10 bora nilivyoimba, 10 bora ya Dar es Salaam nilivyoimba, baada ya kumaliza pale Ruge alinikataza, akanambia sasa usiimbe nyimbo hiyo tena. Na wakati ndio tulikuwa tunakuja kujumuika na watu wa Mwanza na mikoa mingine waliofika, nikajiuliza kwa nini. Akanambia Victor, hiyo nyimbo ni kubwa, lakini pia ni melody mpya kwa kizazi hiki. Kwa hiyo ukiimba sana kuna watu watakutangulia wakati hatujamaliza mashindano, kwa hiyo watairekodi. Kwa hiyo iweke hiyo, ni nyimbo ambayo itakutambulisha. Na ni kweli ndio nyimbo pekee ambayo ilinifanya nipate tuzo mbili, mwimbaji chipukizi na mwandishi bora wa nyimbo kwa mwaka 2006. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye alikuwa anaona mbali. Na acha tu hivyo, mashindano yalivyokwisha tukaendelea. Mimi nayezungumza hapa, albamu yangu ya kwanza ya Kurudi Nyuma kwa Wajinga, studio nililipiwa na Ruge. Na baada ya hapo ndio Victor ambaye yuko leo na vitu vingine vikazaliwa. Kwa hiyo najaribu kutafakari safari ya maisha yangu. Mungu huwa anaandaa mtu wa kumuinua mtu kumfikisha mahali pengine. Kwa hiyo namshukuru sana Ruge, na nilipata mshtuko kidogo nilivyosikia kwa habari ya afya yake, kwamba imetetereka kama mwanadamu mwingine, na nikaona okay, ni vizuri kuzungumza. Ni mtu ambaye ameweka alama kwenye maisha ya wengi, na katika kipindi hiki Clouds wamefanya jambo zuri kuruhusu wale wote tulioguswa na maisha ya Ruge, tulioguswa kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yetu na Ruge, tuseme kitu. Nitumie nafasi hii sasa mimi kukuomba wewe ambaye unanitazama kupitia Chomoza kwamba ni wakati wa kufanya kitu. Wakati mwingine hatufanyi kitu kwa sababu tulifanyiwa kitu, ila kama Wakristo tunafanya kwa sababu maandiko yanatusukuma kufanya. Wagalatia nafikiri 6:7 anazungumza pale, anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukiona tunasema kwa habari ya Ruge ni kwa sababu kuna vitu alipanda kwenye maisha ya watu. Kwa leo tunaposukumana kwamba tutoe, ni matunda ya zile mbegu alizopanda. Wakati mwingine jifunze kupanda bila kutaka kujua ni nani na kwa nini. Midhali tu kuna ubinadamu na utu kwenye jambo analopitia mwenzako ambalo linahitaji msaada. Fanya kama hautafanya tena, kwa sababu ni mbegu unayopanda kwa ajili ya watoto na pengine kwa ajili ya ndugu wanaokuzunguka. Kwa nikuombe sana mtazamaji wa Clouds TV kwamba kama una uwezo wa kufanya jambo lolote, fanya kwa moyo kwa ajili ya mpendwa wetu huyu ambaye ninaamini sio mimi tu, kuna wengi hawajapata nafasi ya kuzungumza, lakini amegusa maisha yao kwa jinsi ya tofauti sana. Mimi ni mmoja kati ya watu nitajitahidi kufanya kwa sehemu yangu, lakini ninakuomba sana na kusihi sana kwa rehema za Mungu kwamba hakikisha na wewe unaweza kufanya kitu chochote kulingana na uwezo wako. Kusikia kwako na kuona kwako, Mungu amekuamini, ndio maana amekufanya leo utazame Chomoza uweze kusikia anayosema, ni kwa sababu anaamini ukisikia unaweza kufanya. Mungu akubariki sana.